Kama umeshibishwa na umejazwa Roho wa Mungu ndani yako, unapokuwa unatangaza neno la Mungu, unapokuwa unakiri, unasema, unaomba, unamtafakari Mungu na kuzungumza, yule Roho wa Mungu ambaye ni maji ya uzima anatiririka toka ndani yako kama vijito, kama mito, ambayo wale wanaosikia wakisikia yale maneno ya Mungu, Roho Mungu anawafanya waweze kupokea uzima, waweze kuiona nuru, waweze kupata amani, hata kama ndani ya mioyo yao wana uchungu na uharibifu mkubwa. Yakobo ameandika kwenye Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 kwamba chanzo kimoja cha maji, chemichemi moja haiwezi katoa maji matamu na hiyo hiyo ikatoa maji machungu, akimaanisha wale wenye Roho wa Mungu, wale ambao wamejazwa na Roho wa Mungu ndani yao wamepewa kutoa maji matamu, maji ambayo watu wakiyasikia, maji ambayo watu wakinywa, wakiyanywa kwa kulisikia neno la Mungu, wanauona uzima, wanaiona furaha, wanaona amani, wanaona kuwa huru, wanaona kufunguliwa. Ni habari njema. Maji matamu ni habari njema za Yesu Kristo kwa yule anayesikia. Kinywa cha mlokole, cha mtu mwenye Kristo ndani yake, hakipaswi kulaani, hakipaswi kutangaza laana, hakipaswi kuzungumza habari za kushindwa, habari za kukataliwa, habari za siwezi. Kwa maana huyo chemichemi ya uzima, yule Roho wa Kristo ndani yetu hana hayo mambo. Kisima chetu, ujazo wetu wa Roho wa Mungu ndani yetu unatoa maji matamu na sio maji machungu na sio maji ya chumvi. Mara nyingi uharibifu na udhaifu mwingi hata kwenye maisha yetu sisi wenyewe binafsi unatokana na namna tunavyojizungumzia sisi wenyewe, namna tunavyojisemelea sisi na familia zetu na wale waliotuzunguka. Wengi leo ni matokeo ya nani alisema nini, lakini huyo aliyosema hakusema katika chanzo cha maji matamu, hakusema katika chanzo cha vijito vya Roho Mtakatifu ndani yake. Yakobo anaandika kwenye Yakobo 3, hekima yote ambayo haina amani, haikupi amani, haikupi furaha. Hekima yote ambayo haikupi uzima, haikupi uhuru, anasema ni hekima inayotokana na nini? Na ubinadamu. Ni hekima inayotokana na chanzo cha shetani Ibilisi. Tumepewa kubariki na sio kulaani. Tumepewa kuongeza na sio kupunguza. Tumepewa kujenga na sio kuharibu. Maneno tunayojizungumzia yaweza kawa ni uzima au yaweza kawa ni nini? Ni mauti. Inategemea unatamka nini. Mtunga Mithali ameandika kwenye Mithali sura ya 18 mstari wa 21, amesema uzima na mauti upo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Wale waupendao, ukipenda uzima utakula matunda ya uzima, ukipenda mauti utakula matunda ya nini? Ya mauti. Unazungumza nini? Unakiri nini? Unasema nini? Unawaza nini? Mara zote tunapokuwa tunawaza, tukitafakari katika lugha yote ile, huwaga tuna tabia ya kuzungumza ndani yetu wakati tunatafakari. Hata kama koo yako haitoi sauti, hata kama kinywa chako kitoe sauti, yale unayotafakari na kuyawaza, kuna namna unayazungumza ndani yako katika ulimwengu wa roho. Kuna namna unayaumba. Wewe uliopokea Roho wa Mungu, unapaswa maneno yanatoka kinywani mwako au mawazo yanayotawala moyo wako yanapaswa kuwa ni mawazo ya uzima, mawazo ya nuru,